Ndugu mtazamaji wa Angel TV, leo tuko maeneo ya uwanja wa shule ya msingi Tunduma ambapo kulikuwa na mpambano mkali baina ya timu ya Mafundi FC na Majengo FC, na mpambano ulikuwa umetaradadi kweli kweli kama ulivyokuonyesha hapo nyuma, na tunaongea na kocha wa timu mojawapo ambayo ilikuwa kwenye mechi iliyofanyika hivi leo, na tutaongea na kocha atuambie leo mechi ameionaje na yalikuwa mashindano ya namna gani. Karibu ndugu mtazamaji wa Angel TV.
Kwanza kwa awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama salimini. Kwa siku ya leo mpambano wa sisi ulikuwa kati ya Mafundi FC na Majengo FC. Tumeenjoy, tumefurahi, kila mmoja akafurahia kile kilichoonekana ndani ya uwanja. Mambo yameenda vizuri yani. Matokeo ya leo kati ya Majengo FC na Mafundi FC. Kwa siku ya leo tumepigwa goli 3-2. Lakini pamoja na hayo ni moja wapo matokeo. Na utaacha kuhusiana na hili tunaenda kupambana zaidi yani. Ni kwa sababu ni watu ambao tunawamudu. Tumecheza mara ya kwanza ilitokea tokea hali fulani, lakini si sana kivile kama ilivyotokea leo. Anazungumzia kwa mpira wa leo, uwepo wa leo katika swala la mchezo ni vitu ambavyo vinakuwepo. Mnaweza mkautawala sana mchezo kwa kiasi fulani, lakini mpira ni ujanja ujanja tu fulani. Inaweza katokea mmewamudu, inaweza katokea hali fulani mka mara padogo tu ikatokea kwenye kosa, inaweza katokea watu wakakuadhibu yani. Ni vitu ambavyo vipo. Kwao ni mambo madogo madogo. Najua nitakaa nao wachezaji wangu, ni kosa itajudia kosa la namna hii. Kufungwa magoli matatu ni mojawapo ya mchezo. Siwezi kudadavua sana ili kiundani kwa sababu mpira asiyokubali kushindwa si mshindani. Ni vitu ambavyo vipo katika swala la michezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hapa tutoka na goli hizi mbili zinatutosha, tumepata pa kusemea. Nadhani kwa hili siku tu tunaona tu ni jambo jema, wala halina madhara sana kiundani zaidi. Nadhani kwenye hili changamoto hizi kwenye swala la timu yetu na timu zingine pindi tunapokutana nazo, ni mambo ambayo yapo. Umeona katika swala la michezo, umeona naizungumzia sana kwenye uwepo kwanza timu yangu, kwenye timu za watu wengine siwezi kuzungumzia sana kiundani zaidi. Nadhani mapungufu yaliyopo katika timu yangu tutarekebisha, tutawekana sawa na wasii tu vijana wenzangu tupambane kuhusiana na hili.
Kwa majina anaitwa Kevin James, jina la kazi wanapenda kuniita Kuni Aguero. Nadhani ndo jina la kazi, jina la mpira hilo. Mimi nazungumzia mechi ya leo. Kwanza napenda kutambulisha uongozi ambao uko mbele yangu. Huyu anaitwa Bahati Mwamlima, ndo mwenyekiti ya timu ya Majengo. Huyu anaitwa Kulwa, ni mchezaji wa timu ya Majengo. Mimi kama awali nilivyojitambulisha, mimi ni captain wa timu ya Majengo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama pasipo kuumia, pasipo injury yoyote. Mi napenda kuzungumzia mchezo wa leo. Mchezo wa leo ni mzuri na naheshimu sana wapinzani. Wapinzani nawaheshimu sana, ni watu ambao walijipanga, walikuja vizuri kwa sababu ndo mara ya kwanza nacheza nao, sijawahi kuona wakicheza mpira. Kwa hiyo leo ndo tumekutana, nimewaona wako vizuri sana. Lakini mpira ni matokeo matatu: kushinda, kudraw pamoja na kufungwa. Tumeshinda sisi leo, nadhani sawa, tumestahili kushinda kutokana na jinsi tulivyocheza, lakini naheshimu sana wapinzani. Tumeanza vizuri, tumeongoza zile goli mbili, lakini wapinzani wakaja wakarudisha zile goli, lakini tukaongeza ile goli kwa kuonyesha sisi ni bora. Na nawaheshimu sana kwa sababu zao, wamefanya sababu nzuri mpaka wakapata magoli. Mimi nawaheshimu sana. Sisi tulitumia mchezo wa leo mapema sana, kwa sababu tulishawaona hawa mapema. Kwanza tukishindwa kutumia hapa mapema, baadaye watatusumbua sana. Ndio maana tulitumia beki zao kwa sababu walizubaa pale, tukapata zile goli mbili, basi tukarudi. Lakini na wenyewe pia wakawa bora, wakaja wakarudisha zile goli.
Kwa jina naitwa Kilian Damian Pila. Mimi nilikuwa msemaji wa timu ya Mafundi FC. Kwa matokeo ya leo ambayo tumeyapata, kiujumla hatujafurahisha sana, lakini ndio ilivyotokea. Kwa nachoshukuru kingine, Angel TV imekuwa bega kwa bega na sisi, na naamini katika timu zingine.
Tunatumaini zinaweza kufanya kazi na Angel TV. Na Angel TV tunatarajia kwamba muweze kutusapoti pia na timu yetu ya Mafundi FC iweze kujulikana zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa muunganiko wenu, kwa kuwa pamoja na sisi. Ya kwangu ndo hayo, tunashukuru sana. Karibuni tena Angel TV. Asante sana.
Leo kulikuwa na mpambano mkali baina ya Mafundi FC na Majengo FC, na Majengo FC wameibuka kwa ushindi wa mabao 3-2.